Amma ba'd, ibadallah, iko haja ya Waislamu kurudi katika dini ya Allah tabarak wa taala, kwa kuwa udhalili na unyonge na dhulma zinazowakuta Waislamu kutoka kwa maadui ni kwa sababu ya sisi kuna makosa tumeyafanya, kuna mambo tumeyaacha ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyataja, Allah tabarak wa taala ameyataja katika sura mbalimbali. Ni kurudi tukafanya juhudi katika dini ya Allah tabarak wa taala, juhudi kwa mali zetu. Wenye mali wakatoa mali zao katika dini ya Allah, katika njia bora, njia za kheri za kuendeleza Uislamu. Wenye ilmu wakafanya jihad ya bayan na hujja, wakafundisha watu. Na wallah, katika watu ambao ni bora, katika watu ambao muhimu katika jamii tunaoishi ni as-salafiyun, ni ahli sunna wal jamaa. Ndio watu bora, ndio watu pekee wanaweza kufanya jihad ya hujja na bayan wa taalim wa irshad kwa umma. Hakuna khariji yoyote. Tafuteni katika makhawarij ni mtu gani anaweza kuzungumza dini kisawa akaurudisha umma katika dini aliyokuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tizameni masufi kwa sampuli zote na mataasisi yote, tafuteni shekhe mmoja anaweza kuelezea Uislamu, akaweza kueleza matatizo yanayowasibu Waislamu na utatuzi ni nini, Waislamu wafanyeje? Hakuna. Tizameni Ikhwaanul Muslimuun dunia nzima, na wao ndio walioingiza umma katika maangamivu. Ukienda Burma, ukienda Iraq, ukienda Afghanistan, ukienda Syria, ukienda Masri, ukienda Libya, ukienda kila sehemu, Ikhwaanul Muslimuun ambao ndio wanaharakati kwa lugha yetu, Ikhwaanul Muslimuun ndio wameingiza umma katika maangamivu. Maduatu wa fitna kina Yusufu al-Qaradawi wameingiza umma katika fitna, kuwahamasisha vijana, wakawajaza jazba. Vijana wanaishi katika miji, alghalaba walquwa lilkuffar, nguvu, dola, serikali, jeshi ni ya makafiri. Nini mafunzo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kuishi katika miji, makafiri ndio wenye dola, wasiokuwa Waislamu ndio wenye power, wana jeshi, wana nguvu. Nini Mtume alifundisha? Vipi Mtume aliishi katika nchi ya Makka? Alghalaba lilkuffar, ghalaba na quwa ipo kwa makafiri. Vipi aliishi na masahaba? Aliwaelekezaje masahaba? Tizameni subra ya Bwana Mtume katika mji wa Makka alipoishi. Mtume alifanywa vitimbi vingapi? Waliuliwa watu mbele yake. Kaifa sabara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Watu wanahama wanakwenda Habasha. Mtume amehama amekwenda Taif kutafuta nusra, kwa sababu katika mji wa Makka hali ni ngumu, makafiri ndio wenye nguvu, Uislamu hauna nguvu. Mtume anahangaika huku na kule. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampeleka Mus'ab ibn Umair katika mji wa Madina, akawafundisha watu dini. Watu walipokubali Uislamu katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia Waislamu, tuhameni, hatuwezi kutekeleza Uislamu kisawa katika mji wa Makka, hatuna nguvu, udhalimu umekuwa ni mkubwa, tuhameni. Watu wakahama wakaenda katika mji wa Madina. Ghalaba, ushindi na nguvu ikawa kwa Waislamu. Tizama aliyofanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya dola ya Kiislamu kusimama. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Uislamu aliotekeleza Madina sio Uislamu aliotekeleza Makka. Alibadilisha utaratibu kwa kuwa sasa ana jeshi, sasa ana nguvu. Miamala ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliongezeka na ilibadilika kwa kuwa sasa yupo katika nchi nyingine au yupo katika serikali ambayo sio serikali aliyokuwa mwanzo. Yeye ndio kiongozi wa dola. Uislamu una nguvu, Uislamu una jeshi. Mtume kule alikuwa na muamala mwingine. Wanaharakati wanawatumbukiza watu katika maangamivu. 10% inaishi katika mji wa makafiri, mji wa mabudha. 10% inaishi katika nchi ambazo makufaru wana nguvu. 20% watu wana nguvu, wana jeshi. Wanahamasisha watu watoke barabarani, wapambane, hali ya kuwa wao hawana maandalizi, hawana nguvu, hawana chochote. Baadaye Matokeo yanayotokea kwa kuwa sio mafunzo sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio utaratibu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio udhalili unawapata Waislamu katika dunia. Tazameni Syria, wameuliwa watu mpaka maulama wakafanya kunuti, wakatangaza kunuti katika miji ya Saudi Arabia, kunuti kila msikiti, watu walipouliwa Halab. Mtawala wa Syria amewaua watu kwa chemical, anamwaga kemikali katika miji, watu wanakufa kwa sumu toka walipoanza harakati zao. Na maikhwanu ndio sababu mfalme yule au rais yule hata ukucha hajangoka. Lakini tizama idadi ya Waislamu waliokufa ni wangapi, watoto wangapi, wazee wangapi? Na kila sehemu unaona Waislamu kumetokea fujo, wanauliwa. Tafuteni sababu, utakuta ni wanaharakati, ni maikhwanul muslimun, walinganizi wa dhalala, wasiojua mwenendo wa sawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo as-salafiyun, ahlus sunna ndio pekee wanaweza kusimama wakapambana katika hali waliokuwa nayo katika miji kwa kutumia mali zao, wakapigana kwa kutumia hoja na bayan, wakafundisha watu dini, wakatoa dalili kuonyesha Uislamu ndio dini ya sawa, wakawafundisha wake zao, wakafundisha watoto wao, wakatumia mali nafsi zao, wakatumia muda wao. Ibadallah, tukiacha haya, tukishughulika na dunia, tukaacha kuzungumza, tukauelezea Uislamu sahihi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutarudi katika maangamivu. Na itazameni kauli yake Allah tabarak wa taala, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ogopeni fitna. Fitna ikitokea haitowapata wale waliofanya dhulma tu. Miji yote wanaokufa si waliofanya dhulma, wamekufa ahlu sunna, wameuliwa mashekhe walio kazi yao kufundisha, kwa sababu ya chokochoko ya mtu mmoja anazungumza, kwa sababu ya watu wasiojua dini, wasiojua manhaji ya sawa ya Bwana Mtume sallam, wanazungumza katika miji. Dhulma na fitna ikitokea haitompata yule tu aliyofanya dhulma. Tusimame kisawasawa, tupambane na makhawarij, tupambane na wanaharakati maikhwanul muslimin, watu wa maandamano, watu wanaojaza vijana jazba waingie msituni, hawana nguvu, hawana chochote. Madhara yatakayotokea kama yanatokea katika miji hayatuwapata wao tu, bali wao ni wahuni. Yakitokea ya kutokea, wananyoa ndevu, wanavaa majinzi, wanaweza kuvaa milegezo, wanaweza kuvaa kapelo. Wanopata shida ni wale as-salafiyun, ahlus sunna, ambao hawako tayari kuvua kanzu zao kwa sababu muiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawa, hawako tayari kunyoa ndevu zao kwa sababu muiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawako tayari kuwavua wake zao hijab kwa sababu muiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni madhara mangapi yanatupata katika dawa? Watu wana hofu, watu hata hawawezi kusafiri. Ukisafiri ukiwa na ndevu mtihani, utakaa pale, utahojiwa, utafanya kadha, kwa sababu ya fitna ya watu wasiojua mwenendo wa sawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.